Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni banda sasa la wasanii.
Ambao linaitwa Meet Your Star. Sijui kwa nini wametumia Kiingereza Halid Ganga.
Kutana na star wako, mtu wako maarufu. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, umeona zile picha nyingi za wasanii wale ni wale ambao kwa bahati mbaya wamefariki. Unaona kule mwanzo kabisa yupo Mangwea, yupo Sharo Milionea, lakini Godzilla, Kanumba na Majuto. Waziri Mkuu akiwa amekaribishwa sasa hapa na baadhi ya wasanii wa Kongo kabisa na watu maarufu. Mama Natasha hapo namuona, mama yake Mona Lisa, lakini vile vile Lemutus naye ni mdau mkubwa sana wa sanaa mbalimbali hapa nchini. Mbona umecheka bwana uliposikia Lemutus?
Nimesikia, nimecheka kwa sababu ya sifa uliompa Lemutus.
Mdau mkubwa.
Wenyewe wanamuita mbebezi.
Mzee wa Bebe ndio anajiita AK yake hiyo. Sawa, wasanii nao hapa.
Haya haya.
Mheshimiwa anapita kwenye banda pale la MC wa Siria.
Samatta, eh?
Kuna jezi zake Samatta na Kiba, lakini Samatta hayupo, kwa hiyo ametuma wawakilishi wake.
Na timu Kiba vizuri. Jamani hamjambo? Sasa ni mwakilishi wa Samatta eh?
Yeah.
Pelekeni salamu zake, salamu zetu eh? Asante, asante.
Samatta na Alikiba wakiwa na ile foundation yao ya kusaidia watu mbalimbali, na wameonyesha hapa bidhaa zao. Kuna team Samatta na team Kiba, na mara nyingi mwisho wa mwaka huwa wana pambano wa team Samatta na team Kiba.
Wanakuwa wanatoa ile tunasema kurudisha kwa jamii. Kwa wanakuwa wanafanya mambo mbalimbali, wanatoa misaada kwa wanafunzi na vitu kama hivyo.
Bibi Mwenda naye hapa naye akionyesha yake.
Haya, asante na mimi pia.
Mwambie Magufuli mimi kura yangu anayo.
Haya, asante, asante. Shavuna kura tayari. Haya, kazi njema.
Haya baba, nawe kazi.
Wasanii mbalimbali wakiwa hapa napo wakionyesha zile bidhaa zao. Bibi Mwenda naye akionyesha na furaha kabisa.
Kwa hiyo ina maana Halid Ganga na wasanii mbali na kuigiza na vitu vingine wanavyofanya, nao pia ni wajasiriamali. Kwa mfano Bi Mwenda pale alikuwa anaonyesha nguo.
Nguo.
Huyu anaitwa Gertrude Mwita, yuko kwenye Huba.
Ndio. Ndio.
Huyu anaitwa Pili kwenye Kitimtim, wanauza mapazia pamoja na korosho.
Mzee mzima yuko hapa.
Huyu Pierre, yeah. Pierre Liquid.
Mzee, nakuona huko juu kabisa.
Tuko mawinguni tunauza korosho.
Kileleni. Unauza na korosho.
Bidhaa zetu wenyewe kabisa, sio za kutoka nje. Maana tupende cha kwetu.
Ndio, ndio.
Kabisa.
Jamani, hongera sana.
Asante sana.
Kwa kuja kutuunga mkono, lakini mmebuni jambo zuri nyie.
Hizi hapa ungeziangalia.
Naona na nembo.
Tumeziweka kabisa na nembo.
Yes. Pili korosho huyo.
Tunapanda wenyewe, tunalima wenyewe.
Hii ni shilingi ngapi?
Hii shilingi 8,000, hii 3,000.
Shilingi 8,000, hii 3. Kwa jumla 12. Wewe alichukua hii kwa ajili ya kukumbuka kumbuka kidogo mzee.
Sawa sawa, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, bwana, mlipe hiyo. Msitoke hapa bila kulipa.
Asante baba.
Sawa sawa.
Haya, asante asante.
Utabaki kuwa juu sana.
Ndio ndio.
Waziri Mkuu hataki kitu cha bure, anataka kuwaunga mkono.
Kuwaunga mkono sawa sawa.
Kwa hiyo 8,000 na 3,000 ukichanganya pale ni 11.
Lakini wamepewa 20,000 nyekundu mbili.
Umeziona? Una macho sana.
Nimeziona mimi. Lakini pia
Haya, sasa ni Jacqueline Wolper naye akionyesha bidhaa zake, na kwa tukifahamu kwamba naye akiwa anauza nguo hizo na vitenge mbalimbali.
Oh,
Na kuna picha yako pale. Yeah, kwa hiyo yeah, pamoja na wazee wote.
pamoja na wazee wale. Bwana, vizuri, baraka hiyo bwana.
Yes.
Nashukuru sana. Kila la heri.
Asante, karibu, asante.
Asante sana.
Lakini mheshimiwa, nimeandaa zawadi ya mama na ya kwako.
Kweli eh? Oh, vizuri.
Kitenge ili mama, nilitamani kuandaa shati lakini nikawa sina vipimo vyako.
Ndiyo ndio. Oh, vizuri.
Kwa hiyo nimekuandalia, naomba mzigo wewe pasta, huyu kwa huu hapa mzigo wetu.
Haya, asante asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Hii inafikisha leo kwa mama, namwambia zawadi kutoka kwa
Okay. Wolper.
Jacqueline Wolper.
basi, maneno yameisha.
Yeah. Okay, karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Asante kwa kututembelea sana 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 sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Kazi njema.
Thank you.
Jacqueline Wolper naye akitoa zawadi yake kutoka kwa Waziri Mkuu, akionyesha vitenge mbalimbali ambavyo anauza. Wasanii mwaka huu wamekuwa wamejiongeza sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unatumia umaarufu wako, jina lako kwa kiasi gani. Sasa Mama Natasha yule mama yake Mona Lisa pale naye akitoa bidhaa zake. Yeye anafanya kazi za mikono na shona vitu kwa mikono.
Wamechoma. Hongera kwa kujishughulisha, nadhani nzuri kabisa. Hongera sana. Hongera sana.
Hapa Nimesikia sauti ya harufu ya kipemba pemba, udi udi sana hapa.
Halid Ganga na msikilizaji wa TBC Taifa pamoja na mtazamaji wa TBC One, pamoja na mambo mengine pia kuna kunukia nukia hapa ambayo Halid Ganga anasema kwamba amesikia harufu.
Hapa natamani tuondoke hapa.
Hii yote inaonyesha kwamba wasanii mbali na kufanya sanaa, lakini pia ni wajasiriamali.
Shafi Dauda naye hapa.
Shafi Daud ambaye ni
Banda hilo hapo la mbele sasa ambaye yupo waziri mkuu ni kwa Aunty Ezekiel. Naye
Aunty Ezekiel mbali na kuigiza lakini ni mfanyabiashara kwa masuala ya vyakula, Halid Ganga.
na of course na viatu pamoja na mapochi yale ama mabegi ya wanawake akiwa anaonyesha. Hii ni sehemu maalum kwa wasanii. Sasa ukija huku unakutana nao, lakini unawaunganisha ama unawaunga mkono kwa kile ambacho wanakiuza.
Wanauza. Banda lenyewe linaitwa Meet Your Star, kutana na star wako.
Haya, nani hapo tena? Dr. Kumbuka naye yule mzee wa michambo.
Mzee wa maneno mengi.
Hongera sana.
Nashukuru sana mjomba.
Tunahitaji wasanii wa namna hiyo.
Nashukuru sana, nashukuru sana mheshimiwa.
Na hongera pia kwa ubunifu huu.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo uko hapa full time.
Niko hapa.
Nilikuona jana mahali ukisema kwenye mifumo, kwenye mifumo.
Kumbe unapita pitaga kwa bwana. Nashukuru sana, karibu sana mheshimiwa. Nimefurahi sana kuona baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Baada ya kuzunguka huko kupata nondo zile, sasa tunapata la burudani kidogo. Dr. Kumbuka naye
Kumbe hadi Waziri Mkuu Halid Ganga anafuatilia misemo ya Dr.
anafuatilia sana.
Fumbuka.
Mrisho Mpoto naye hapa banda lake.
Jomba.
Mjomba, mjomba.
Baza hali.
Hizi ni salamu zetu za dhati, salamu za upendo, salamu zilizojaa nafsi yetu. Karibu mheshimiwa. Tutakapokuwa tukicheza msewe kule Pemba na Tumbatu, tutakapokuwa tukiitikia mashairi ya Kibati katikati ya harufu ya karafuu, tutaongeza pigo moja kwako na heshima yako, tukukaribisha katika banda la Meet Your Star. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante sana. Hongera sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Naona
Lakini tuna waigizaji, yule anaitwa Nyamiti anafanya dada wa kazi.
ndio. Sawa. Sawa sawa.
Hapa kuna watangazaji wengine wa Zamaradi TV na kuna hamna watu wengine?
Okay. Sawa sawa.
Tausi.
Tausi.
Ya, hapa kuna Tausi.
Bitausi jamani. Jambo jamani.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, habari za hali?
Nzuri.
Uko na mjomba Mpoto? Saba saba mwaka huu imefana.
Ya, na
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru.
Na ningependa tukae leo hapa tupumzike tu hapa hapa eh.
Karibu.
Tucheze, tunywe. Haya, kila la heri eh.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Yes, na
Mjomba.
Mjomba.
Haya mjomba.
Gabo. Yeah. Yeah.
Alhaji. Nimevaa utafikiri Alhaji kweli kweli.
Ni Alhaji kweli mimi.
Kweli? Haya asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Anaitwa Gabo, ni mwigizaji, lakini kuna mkali wenu ambaye ni comedian ya naye yuko hapa.
Ndio. Okay.
Gabo anashughulika production, lakini naye mkewe yuko hapa ana vitu vingine vya urembo.
Shemeji hujambo?
Yes.
Asante asante. Haya vizuri, muendelee vizuri.
Karibu sana mheshimiwa.
Haya, tunatakia kila la heri.
Amina, amina, asante.
Asante sana.
Haya, mwaka huu Sabasaba imefana kweli kweli, baada ya kuchagizwa na uwepo wa wasanii mbalimbali, lakini si wasanii wakionyesha sanaa zao tu, lakini na vile ambavyo ujasiriamali ambao wanaufanya hapa. Meet Your Star ni banda hili maalum lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kukutana na superstar wako hapa. Bumi vipi? Banda lako vipi? Hauna bidhaa yoyote hapa. Wewe sio superstar.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, tukwambie kwamba TBC idhaa zako zote zipo pia katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa wewe mfanyabiashara, karibu sana uje utangaze biashara yako na kwa bei rahisi sana.
Ukija naye utakutana na star wa TBC.
Utakutana na Star TBC, utakutana na watangazaji wetu maarufu wa Aridhio. Halid Ganga na ukiwa miongoni
Na watangazaji wa Vipindi mbalimbali, hata wale wa idhaa taifa ya redio wengi walikuwa wakiwataka kuwaona, hususan wale wakongwe kwenye tasnia hii ya habari.
Sawa sawa.
Watu watasema watatamani kumuona ni Dijaro Arungu yuko wapi? Masud Masudi yuko wapi? Mzee Mbazigwa Anko Askari mguu wa chini yupo wapi?
Sawa sawa.
Na hao ndio vijana wa sasa hivi kwenye ardhio na watu wa aina tofauti ambao utakutana nao, na viongozi wetu. Kuna watu ambao wapo nyuma ya kamera wenyewe wanasema wale ambao wanapiga picha, lakini vile vile maedita, madereva vile vile utakutana nao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni nafasi yako sasa kutumia TBC kuja hapa kwa ajili ya kutangaza bidhaa yako ambayo utakuwa unaionyesha ama unaiuza katika viwanja hivi vya Sabasaba. Bado ni maelezo kutoka kwa wasanii mbalimbali wakimweleza waziri mkuu ambaye amefika hapa kutembelea, na ni sehemu hii ni imejengwa kwa nafasi, lakini na huduma muhimu zikiwepo hapa. Naona watu wakiwa wanakula chakula pale, namuona Shishi Baby yupo pale, kwa bila shaka waziri ataingia hapa napo kwa Shishi Baby.
Hapo ni kwa Shishi Shishi Baby naona na yuko tayari pale, naona amebeba. Ngoja mtazamaji wa TBC1 muda si mrefu utamwona.
Unajua Shishi ana vibweka fulani hivi, anaweza akaleta mbwembwe hapa, na hakika lazima ampe waziri msosi.
Sawa sawa. Na naona ameushikilia. Mtazamaji, hili banda la Meet Your Star, kutana na star wako, ni banda ambalo ni mara ya kwanza katika maonesho hayo ya Sabasaba.
Sawa. Zaidi ya wasanii hapa, wachezaji mpira, watu maarufu mbalimbali wapo hapa kuonyesha kile ambacho wanakifanya nje ya tasnia zao za sanaa ambazo wanazifanya.
Na mtazamaji wa TBC1 na wewe mfanyabiashara, shirika lako la utangazaji tupo Sabasaba, na ukitaka kutupata tupo mkabala kabisa na banda la Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Hapa ni kwa Shishi, Shish Food, Shishi Baby.
Kuna historia moja hapa, waziri mkuu akitaka kumwambia kitu.
Leta diet, balanced diet.
Chakula cha Kinyamwezi.
Harage na wewe Mnyamwezi eh?
Yes.
Oh, nashukuru. Basi nitunzie alafu nitakuja kula baadaye. Nashukuru sana Bishishi, na leo usipige kile Kiingereza.
Asante, karibu sana. Sawa. Bora utu mheshimiwa. Tunashukuru sana. Karibu sana Shishi Food.
Nashukuru sana.
Asante.
Aendelee vizuri.
Asante.
Asante.